Katika jina la Yesu. Akili yake inaweza kumwambia hivi, hizi pesa zitatoka wapi? Mbinguni hamna pesa. Mbinguni hamna pesa. Pesa zote ziko wapi? Ziko hapa mama mtumishi. Mbinguni hamna nini? Pesa. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Bwana. Mbinguni tunachimba madini. Mbinguni.
Hapana.
Mbinguni kuna kiwanda cha magari. Labda Toyota hivi.
Hapana. Hakuna.
Labda kampuni fulani magari ipo.
Hakuna.
Hizo hivyo vyote viko wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa duniani.
Oh yes.
Sasa mtu anamwombea, anasema najua Bwana atatiririsha pesa. Ha! Mtu anaomba mbele za Bwana, anadaiwa kodi na baba mwenye nyumba. Anamwambia nipe wiki moja tu. Nipe wiki moja tu. Baba mwenyewe akiondoka tunasema wanangu, natangaza maombi ya siku 5. Si ndio? Natangaza maombi ya siku 5. Anafunga siku ya kwanza. Baba, unaona haja ya moyo wangu, shida zimenizidi. Bwana mwenye nyumba anadai kodi, na mimi mtoto wako. Tenda jambo Bwana, tenda jambo Bwana, katika jina la Yesu. Ta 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 tena baba baba, atatenda kwa lugha hapo. Alafu akirudi akiketi kwenye kiti chake kama hivi. Sasa itatoka wapi?
Ay, ay, ay.
Sasa itatokea wapi? Sasa sijui niende kwa fulani nikamuombe. Sijui au sio nikauze TV yangu. Hiyo ni siku ya kwanza.
Kwanza.
Siku ya pili jioni anakula. Siku ya pili anaanza tena. Baba, wewe unafahamu kabisa mimi ni mtoto wako, nisiaibike Bwana. Tena umesema mwenyewe hautaniaibisha, bali Bwana utasimama mbele ya watesi wangu, unaniandalia meza mbele ya yote naomba. Jioni inafika tena. Sioni hata dalili. Yeye mwenyewe anajiambia sioni hata dalili.
Dalili.
Akisikia simu inaita anavikimbilia. Muujiza. Hii ni ya mdeni wangu.
Ay.
Baba, kwa nini umeyaruhusu?
E Mungu
Ee Mungu Mwenyezi,
yani
sononeshe rohoni, kwa nini ume?
ni kwa nini umeyaruhusu?
Si ndio? Siku ya ngapi hiyo?
Oh yes. Ya pili.
Mama, nakutangazia Eliza, umeingia hapa ukiwa mdhaifu, hautatoka ukiwa mdhaifu kwa jina la Yesu.
Haleluya kwa jina la Yesu.
Umeingia tayari, malaika wa Bwana yuko juu yako.
Oh yes, oh yes.
Kwa hiyo wewe sahau kwamba unaumwa, sahau. Wewe cheka, furahi.
Yes.
Ukiona kicheko kinakuja kwa sauti, hapa haufungwi, cheka.
Oh yes.
Tena ukiona jirani yako yuko karibu hapo unafanya hivi kabisa, twende, twende. Namna hii.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hapo utashangaa baadaye kwenye sifa una dance hapa.
Oh yes.
Vizuri, na utatuambia Mungu ametenda kitu.
Oh.
Amen. Hiyo ni siku ya ngapi?
Amen. Ya pili.
Ya pili. Anaweza kuimba kwa nini umeyaruhusu. Siku ya tatu anaona nyumbani, kuombea nyumbani hapafai.
Oh yes.
Anaamua kwenda wapi? Mlimani.
Mlimani.
Sema mlimani.
Mlimani.
Anaenda kumlingana Bwana, si ndio?
Hallelujah. Amen.
Anaenda kule na Biblia yake, anatafuta vifungu vyote vinavyosema Mungu atamsaidia. Anaanza kumsomea kimoja kimoja, kimoja kimoja, kimoja kimoja, alafu anaingia kwenye maombi. Baba, leo naamini umetenda, kwa sababu ni siku ya tatu. Maana yake siku ya tatu ni Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ni ukamilisho.
Oh yes.
Leo Baba umetenda na hakika kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Amen. Amen.
Amen.
Anarudi. Akifika tu karibia na nyumbani kwake, anamwona baba mwenye nyumba yuko pale. Pale pale alipo anaanza. Mwanangu, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Kwa imani mayo
E Bwana unipandishe. Niulize swali moja. Hiyo nyimbo wanaimba watu majasiri au watu ambao wamevunjika mioyo?
hali mbaya.
Hali mbaya, hali tete.
Oh yes. Hali tete.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Rafiki yangu naona nafurahi sana hapa. Hali mbaya. Manake na kwenda kote mlimani. Bado baba anakuja tu. Mungu umemruhusu aje? Imani yake ni kidogo.
Oh yes.
Amen?
Oh yes.
Amen?
Amen.
Imani yake ni nini?
Ni kidogo.
Kidogo. Takuonyesha tunavyoomba sisi watu ambao tuna full faith.
Hallelujah.
Yaani imani zetu zimejaa mpaka wakati mwingine unaamua kumpunguzia na mwingine.
I receive. I receive.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji, kama kuna watu ambao wanaweza kaelezea kiwango cha imani yangu, wewe unaweza ukaelezea kidogo. Imani sio titika wakati wowote.
Oh yes.
Unaona kabisa sasa hivi, yani bado dakika 10 tu huyu jamaa anakuja kuchukua hela yake, lakini moyoni mwako huna hata chembe ya hofu.
Oh yes.
Si ndio? Unasema najua Bwana anatengeneza. Yaani sisi watu ambao tunamjua Bwana tunamwambia tu, najua Bwana Tengeneza njia.
Yeah.
Sio wewe, ni Bwana.
Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana tengeneza njia.
Oh yes.
Maanake yeye ni Bwana mtengeneza njia. Amekaa sehemu fulani kwenye pori, si ndio?
Oh yes.
Anajua hapa ni pori, lakini yeye ni mtengeneza njia.
Oh yes.
Wewe kazi yako ni moja tu, wewe unaweza Bwana.
Hallelujah.
Yaani Mungu anahitaji kuchochewa. Kuna kipindi nilikuwa na kijana wangu lao, tulikuwa tunasafiri. Anapenda sana maspidi.
Oh yes.
Kwa hiyo nikiwa kwenye gari, nikifika 80 naona nakimbia, nasikia bado bwana. Yaani wewe umetupita. Sasa tuna gari kubwa alafu kagari kadogo kanatupita, nasikia yaani wanatupita. Najifanya kama sijamsikia. Lakini kuna kitu ananiambia.
Hey.
Kuna kakitu kananijiajia. Kananiambia ila kweli si unaibisha gari.
Oh yeah, yeah.
Si unaibisha gari.
Ah yeah.
Yaani Brevis unapitwa na Corolla.
Ah yeah.
Inakuwaje hapa? Maana ananichochea, si ndio?
Ana.
Na mimi namcheki hivi, wanasikia, yani anaongezea. Yaani pale jamaa alipo wanakudiscuss wewe.
Oh yes.
Huyu hapa ananiambia wanakudiscuss wewe kule walipo. Namuuliza wanasemaje? Yaani hapo nauliza kiubishi, wanasemaje?
Eh, eh.
Eti pale atasema huyu jamaa anaendesha hajui kuendesha gari. Akisha niambia hivyo, nampita jamaa kama sina akili nzuri. Kwa nini? Kuna mtu amenichochea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unataka kujua? Mungu anataka mtu akumchochea. Yaani Mungu anataka mtu anayemwambia hivi, Baba, hata usipotenda bado anajua wewe ni Mungu tu. Hata ukichelewa wanajua hautaacha kutenda. Wewe ni Mungu wangu na nakutegemea wewe wakati wote. Macho yangu hayaoni mtu mwingine, na kuona wewe tu Bwana. Na wewe ndiye utakayefanya njia. Najua Bwana utafanya njia. Sitaacha kukusifu. Haleluya. Bwana anaangalia, anasemaje? Baba, mimi nakuamini wewe wakati wote, haujalishi na muda. Wewe sio Mungu ambaye anaweka mipaka na muda. Katikati ya giza nene, wewe Bwana unaangaza nuru. Katika jina la Yesu nakuita Baba yangu, waonyeshe ukuu wako, waonyeshe uweza wako, waonyeshe kwamba ni Bwana. Mungu anachoka kukaa kwenye kiti, anasema come on. Nani ananiita huko saizi? Baba anashuka mwenyewe, anatengeneza njia mahali, anatengeneza njia mahali. Adui zako wanasema ha ha, kuna mtu anamsaidia ujamaa.
Oh yes. Oh yes.
Mtu yupo, ni yule ambaye amekumba wewe siku moja.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hivyo ndivyo tunavyoomba sisi. Sio mtu wa kulialia tu, mtu wa kulialia tu kila siku. Watu waje kujulia hali, mchungaji unaendeleaje? Ah, hivyo hivyo tu. Sisi watu wa hivyo hivyo bwana. Basi mchungaji unaendeleaje? Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Sasa ile hela umepata bado Mungu ni mwema sana. Bado naamini Bwana. Sasa unajua familia imekaa imeamua kuchanga kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya jambo fulani. Sasa wewe inakuwaje? Endelee kuchanga, mimi nitachanga. Mungu wangu ni mwema sana. Na Mungu alivyo, akiona huyu jamaa hatikisiki, nikimwaibisha jamaa nitakuwa nimejibisha mimi mwenyewe. Lazima Mungu atende. Na Mungu ana kila kitu. Yaani Mungu akukupa unachokitaka hapungukiwi na robo. Kwa sababu hana shida navyo. Wewe unadhani Mungu ana shida na pesa, azipeleke wapi? Ha? Eti Mungu ana shida na milioni 10 azipeleke wapi? Kuna siku Mungu atatamani kuendesha gari? Hamna. Mungu ashaendesha magari na hata leo utaendesha, hata kesho kutwa. Yaani ukiendesha wewe ni Mungu ndani yako. Maana Mungu yuko ndani ya gari tayari. Haleluya. Unajua kitu ambacho nafahamu ni kwamba mimba ikitunga kwa mtu ambaye anakula dona kila siku, na mimba ikatunga mtu ambaye anakula chips mayai, pizza, nini nini nini. Yaani kinachobadilika tu ni ubora wa lishe huko ndani, lakini wote watakaozaliwa ni wanadamu. Wana sifa gani ya kuitwa wanadamu? Hata kama atakuwa ndani yake ni kubwa huyu dogo, lakini ni nani? Mwanadamu. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo Mungu akiwa kwa tajiri, Mungu akiwa kwa maskini, habadiliki ukuu wake. Si ndio? Bali ni Mungu yule yule tu. Swali ni kwamba amejifunua kule kwa namna fulani na kwako anajifunua kwa namna fulani. Sijui kama mnaelewa, tunaelewa vizuri.
Tunaelewa vizuri.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, Bwana
Tengeneza njia,
unatengeneza Ajili yangu. Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Bwana oh,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia kwa ajili yangu. Katikati ya giza nene namwambia Bwana, najua unatengeneza njia.
Oh yes.
Hata kama kuna nani ambaye hakuelewi wewe ni nani, achana naye. Usiwe mtu wa kujitambulisha. Mungu mwenyewe atakutambulisha kwa watu. Lakini kiwango chako cha imani kisitindike eti kwa sababu Mungu amechelewa kujibu maombi yako. Si ndio? Kuza imani. Mimi nikiamua kufanya jambo, sisubiri nione kitu ndio nifanye. Nafanya kitu kitanikuta mbeleni, nimeshaanza. Amen. Amen. Mtu anamuomba Mungu, "Hey Mungu Baba, naomba unipe mtaji nifanye biashara." Haya, muulize, unataka ufanye biashara gani? Hajui. Si ndio? Kuna yule kwenye wimbo. Si Mkenya yule akauza na mchungaji. Unataka Mungu akufanyie nini? Akajibuje? Yaani ndugu kanisani, Baba, katika jina la Yesu nimechoka na maisha haya. Natamani nikuone Bwana ukijitokeza kwangu. Mchungaji pale mbona zikelele anafuata. Ndugu, Mungu akufanyie nini? Basi, hata sijui. Sasa unapiga kelele za nini? Kuna mwingine anaenda mbele za Mungu akawa anaomba buku. Buku. Na mwenzake huko hapa anaomba mamilioni ya pesa kusudi kidogo usikie. Akawa mbona jamaa ananipigia kelele, akachukua 10,000 akamwambia bwana shika hii siku 10 sikuone kanisani. Kwa sababu najua kesho utakuja naenda kuomba buku. Shika 10,000 siku 10 sikuone wapi? Endelea kuomba buku buku. Usipige kelele. Kiwango chako cha imani kinaonyesha kiwango chako cha maombi. Yaani hicho kitu ni muhimu sana. Ukiona mtu anaomba vitu vidogo, imani yake ndivyo ilivyo. Hivi kweli jamani, mtu mzima wewe tangu umezaliwa hujawahi kulala njaa ukafa. Si ndio? Hujawahi kulala njaa kufanyaje? Ukafa. Au hujawahi kufa kwa kulala na njaa. Si ndio? Lakini tunaenda mbele za Mungu, ombi lako kubwa, unaomba mlo wa jioni. Tangu umezaliwa hujawahi kufa kwa njaa. Au inawezekana hujawahi kulala na njaa. Lakini eti mtu uko busy mbele za Mungu, Baba, naomba mkate wa kila siku. Wanasema ndio nasemaje? Msisumbuke, msijisumbue, mtakula nini? Si ndio? Mtakula nini, mtakunywa nini? Hayo achana nayo hayo. Hayo baba yenu anayajua na anahitaji. Hayo mambo acheni watu wa duniani wahangaikie.
Oh yes.
Sio wewe mtu wa Mungu.
Oh yes.
Wewe sio mtu, hiyo level yako.
Oh yes.
Level ya kuomba mkate wa kila siku sio level yako.
Oh yes.
Wewe omba vitu vikubwa.
Oh yes.
Mwambie Bwana, natamani unitumie, nifanye mtumishi wako, niache alama kwenye ulimwengu.
Oh yes.
Hayo ndio maombi ambayo yanafaa mbele za Bwana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa mtu yuko busy. Maombi yako ukiyasikiliza. Mimi nasikiliza maombi ya watu. SDPM nasikiliza maombi ya watu. Sema wengi sijui umeshtuka sielewelewe. Akiona anasikiliza unasema bravo. Mtu anaomba vizuri. Mungu Baba, naomba. Akiona tu hatua zangu zinakuja basi. Nijiuliza huku kuna kwa lugha kuna kuja mimi nikija tu. Nikiondoka sikusikii tena. Kwa nini wanaficha nini? Maombi. Maombi. Ugomvi wa mtu na mchumba wake au ugomvi wa mtu na mume wake, hata kumuelezea Mungu. Hivi jamani kweli na akili zako zote tunaenda kumuelezea Mungu shida za mke na mke wako. Eti baba, huyu mke ulinipa haniheshimu, hanitii. Kwa hiyo Mungu mbinguni, si ndio? Baba wa wote wenye mwili, si ndio? Aache kutatua changamoto za kitaifa, mambo makubwa katika ulimwengu wa roho, eti asikize ndoa yako wewe. Eti Mungu, mume wangu naomba ufanye aache pombe, hawahi kurudi nyumbani. Kwani wakati unafanya uchaguzi nilikwambia uchague anayekunywa pombe? Kwani Mungu alikutuma uchague anayekunywa pombe? Si wewe mwenyewe ulimtaka. Kuna kitu alikupatia ukakipenda ukasema pamoja na pombe yake nampenda hivyo hivyo. Kuna kasehemu fulani alikugusa hivi. Ukasema ehe, pamoja na pombe yake lakini nampenda hivyo hivyo tu. Sasa leo hii umekazoea kale kitu. Sema kale kitu. Sema kakitu. Umekazoea, unaweza kumwambia Mungu, Mungu ndio kakitu kapo, lakini mbona upande mwingine? Wakati unamtaka ukuangalia upande mwingine, uliangalia kakitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipenda kakitu, enjoy kakitu. Mambo mengine ya kumsumbua Mungu achana nayo. Tuko busy na Mungu sisi bwana. Usituletee mambo madogo madogo mbele za Mungu. Kuna watu wanatuletea jam. Kuna watu wanatuletea jam. Jam nini? Foleni. Kuna watu wanatuletea foleni mbele za Mungu. Mimi niko hapa na hoja zangu za msingi. Nataka nimkaribie mzee nimueleze. Na kutana na mtu anaanza, baba, unajua nina nguo moja tu kanisani. Ndio hiyo kila siku anaiona. Baba, naomba unisaidie nyingine. Haya, mama unafanya kibarua wapi? Sifanyi baba. Mama unataka kazi gani? Yoyote tu.
50,000 utafanya biashara gani? Ah, sasa hata sijui. Yaani sasa nimegundua nikiingia mbele za Mungu naanza kupangua. Baba anakuja mbele zako na haja na wewe jioni ya leo. Nataka tuzungumze mambo ya msingi, mambo makubwa. Lakini kama kuna mtu yeyote ambaye Bwana anakuweka busy sahihi na habari nzuri na kubwa, nataka nizungumze na wewe, waondoe kwanza hao. Unashangaa tulikuwa naomba, Baba naomba God. Unajua mimi ndo nimedisturb hicho kitu. Uko mbele za Mungu, Baba naomba tena baba yangu, nasikia hicho kikohozi maana yake imekuondoa mimi niingie. Na kwa Mungu kuna siku mtu alisema hivi, ukiwa unamwimbia Bwana, si ndio? Ukiwa unamwimbia Bwana, hata kama kuna namna fulani hauko okay. Yaani kama hujapoteza connection, unaendelea tu hivyo hivyo. Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Mfano tulikuwa tunazungumzia kwamba kuna watu wanakohoa. Mbona akasema hivi, ukiwa unakohoa, ukianza kumwimbia Bwana, ukienda kumwimbia katika mfululizo huo huo, hauwezi kukohoa. Mungu anakusaidia. Si ndio? Lakini ukianza kutafakari hivi, sijui sauti yangu anasikiaje huko? Ndio unasikia kitendo cha kukohoa, kuna mtu amekupiga gepo, anaingia na kamata line. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washawahi kupiga simu kwenye zile line za redioni? Kila mtu yuko busy, si ndio? Dani ashawahi. Kila mtu yuko busy. Mtu akiachia tu ishaingia nyingine. Si ndio? Kuwa mtu wa kudisturb system ya kimungu. Yaani wewe mtu ambaye unasumbua ulimwengu wa roho, yaani unakagua nani anaomba vibaya huko. Kuna mtu fulani sahihi hivi tunavyoongea anaomba 500 ya vocha. Si ndio? Baba muondoe huyu mtu, mimi nina mambo ya msingi. Amen? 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 Kuna watu wenye maombi bwana. Mimi napenda maombi ya Daudi. Daudi anaomba mpaka unasema wow. Huyu jamaa. Kuna mmoja aliomba mpaka akasema macho yangu yamemwona Bwana. Isaya akasema macho yangu yamemwona Bwana. Jiulize hivi kweli unaomba mkate utamwona Bwana? Kuna maombi unamweleza Bwana yenye nguvu. Mungu anasema a, kwa namna hii siwezi kujificha tena, lazima nijidhihirishe kwako unione. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haujibiwi kwa sababu ya nini? Upungufu wa nini? Wa imani. Wewe unaomba kwa imani yako kadogo. Kwa siku moja alisema, natumia mfano mwingine. Okay. Wewe kiwango chako cha imani ni kilo 1. Si ndio? Tunashuka kiwango chako cha imani kilo 1. Unatumia kombora la kilo 5. Si ndio? Linakupiga la kumaliza. Hivi utamlaumu Mungu au unajilaumu wewe mwenyewe? Ni uchizi wako mwenyewe. Mbona kajisemea akasema ni uchizi wake mwenyewe ni nini? Ni hivyo hivyo. Na wewe? Hivyo hivyo. Mchungaji na wewe? Na wewe? Una kilo 1 ya imani. Jaribu likaja na kilo 5 likakupiga chini. Unamlaumu nani? Kwa nini? Imani ndogo. Na imani inakujaje? Lazima tujue. Imani inakujaje? Imani huja kwa magonjwa. Nauliza magonjwa? Ah, wewe sema magonjwa. Madhaifu, madeni, habari mbaya. Kukusikia nini? Neno la Mungu kama unavyosikia wewe hapa sasa hivi. Imani inakuwa. Sasa mtu neno hasikii, neno halijui, anataka imani ikue. Ikueje?
Wewe ulisikia wapi?
Shangaa. Hakuna. Alisikia wapi? Mtu hata kanisani kwenda ni kwa mbinde. Yaani mpaka sasa sema leo nimepata 10,000, leo nimepata 100,000, acha nipeleke fungu la 10. Ndio unaona kanisani. Yaani anakuja kutoa sadaka tu ndio kutumleta. Hatuna shida na sadaka yako bila wewe. Kama shida ingekuwa ni sadaka, watu wasingekuja kanisani, watu wanaweka siku hizi kuna M-Pesa. Namba mchungaji papa papa mchungaji na langu hilo hapo, sadaka yangu ya kubarikiwa. Tuendelee kuenjoy maisha, lakini kwa nini tunataka uje hapa? Tunataka tukuhubirie habari njema za Mungu, imani yako ifanyeje? Ikue, ili mwisho wa siku usimame wewe mwenyewe. Na nashukuru Mungu siku hizi hata mtumishi akisema anahitaji maombi apite mbele hapa kanisani. Naona watu wanaanza hivi. Unajua wanachokitegea? Nani anapita? Nani anaanzisha? Akianza tu mmoja. Mwenyekiti, mara mwisho kuombea ilikuwa lini? Muda mrefu. Wewe unapambana mwenyewe. Na unaona matokeo. Good. Na wewe mara mwisho kuombewa? Hujawahi kuombewa. Muda kidogo. Unaomba mwenyewe. Unapokea. Yaani hapo mwenyewe anasema mchungaji, na tafadhali naomba kikombe hiki baba. Niepuke.
Kiwango cha nini? Cha imani. Sitakaa sana kwa sababu ni vitu ambavyo mnavijua. Mimi nawakumbushia tu. Amen. Kiwango chako cha imani. Nisomee Marko 6:1 mpaka 6. Mwingine atanisomea Yakobo. Yakobo 1:6 mpaka 8. Marko 6:1 mpaka 6 na mwingine Yakobo 1:6 mpaka 8. Pata karibu some. Marko.
Marko 6:1-6.
Yes.
Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Akatoka huko ndio.
Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii akose heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha.
Kuna kitu nimekipenda. Hebu nisomee hiyo 6 tu. Yaani nisomee hiyo 6 yote.
Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha.
Akastaajabu katika kuto kuamini kwao. Yaani wewe unaomba afu Mungu anaona. Sasa wewe mwenyewe unaomba afu uamini. Yaani Mungu anastaajabu. Sasa kama huamini unachokiomba, kuna kuja kuomba? Kuna sehemu ambapo Yesu Biblia inasema hivi, Yesu hakufanya miujiza kwa sababu alikuwa hataki. Yesu alijaribu ikashindikana. Kuna sehemu ambayo Yesu alienda akafanya miujiza ikashindikana, nyinyi hamfahamu. Yaani unaelewa vizuri? Sio kwamba alitaka kutokufanya, alijaribu kufanya ikashindikana. Niulize kwa nini? Shida ilikuwa ni nini? Watu akastaajabu kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani zao. Mimi Yesu niko hapa, si ndio? Nina majibu yenu ninyi. Nataka kuwasaidia, lakini ninyi eti hamna habari. Si ndio? Kuna sehemu Yesu analalamika, anasema hivi, nalikuja kwenu wagonjwa niliwaponya, si ndio? Nani kati yenu anishuhudia dhambi? Nani? Si ndio? Si ndio? Nani kati yenu anishuhudia dhambi? Lakini mmelikataa. Kuna watu wamemkataa Mungu hivi hivi kwenye maisha yao. Niulize kivipi? Sema kivipi? Sema kivipi? Sema kivipi? Ukiambiwa njoo kwenye maombi, hauji. Si ndio? Njoo kwenye mkesha, hauji. Si ndio? Haya, njoo tukufundishe basi Bible study, hauji. Alafu nataka Mungu akutendee. Kivipi? Akutendeje? Kwa sifa gani ulionayo wewe? Wakati unaenda mbele za Mungu kuomba, lazima ujiulize, hivi Mungu anitendee mimi sifa kwa ubora gani nilionao? Ili Mungu akutendee kuwe na sababu ya msingi kwamba ya ni mwanangu namtendee. Sasa kanisani hautaki kuja, mafundisho hutaki kusikiliza, hauna chochote ndani yako ambacho kinamfanania Mungu, alafu unataka eti Mungu akutendee tu. Wewe ungekuwa Mungu ungetenda? Nakuuliza wewe, ungekuwa Mungu ungetenda? Ali njoo kwenye mkesha, nakuja baba, haonekani. Ali njoo Bible study, nakuja baba, haionekani. Alexi njoo kwenye maombi, nakuja haji. Alafu kesho tumishi wa Mungu. Yaani na kichomi hapa kinanzidi. Yaani mimi, yaani nakwambia kuanzia leo, ukiwa unaeleza shida yako alafu nikwambia njoo baadaye, ujue sitaki kukuombea. Yaani nipo hapa nakwambia njoo baadaye. Sina shida, sitaki kukuombea. Si ndio? Nakueleza siri hizi uzijue za ndani. Au ukiona umekuja kunieleza shida yako kuitia ndani, nakuta mtu mwingine. Yaani unajua nishaona wewe unahitaji maziwa, lakini mtu wa maziwa humtaki. Ng'ombe humtaki, ila maziwa. Sasa mimi na haja. Mimi na haja basi. Kwa hiyo unajali? Mimi najali. Mimi sijali. Choi Daudi, kazi yangu mimi kufundisha neno la Mungu ulijue, likusaidie miujiza mingine ufanye wewe mwenyewe. Sio kila kitu ufanyiwe tu. Amen? Amen. Kama mimi namuomba Mungu anatenda, kwa nini na wewe asitende? Mungu sio huyo mmoja. Kwani mimi na njia yangu tofauti na muomba ambayo wewe huijui? Ndio Hivi neno ni hili hili, si ndio? Kama unasema katika jina la Yesu, na mimi nasema katika jina la Yesu, tofauti inaweza kuwa labda lugha. Labda mimi nasema katika jina la Yesu, wewe unasemaje?
Katika jina la Yesu.
Hiyo ni matamshi, lugha. Mimi nasema katika jina la Yesu, wewe unasemaje?
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hebu tuende Kibuguru kidogo.
Kiluguru.
Sio Kibuguru, Kibuguru. Katika jina la Yesu kilugha.
Kilugha hivyo hivyo baba.
So in the name of Jesus. Mchungaji, Kisukuma ukisema kwa jina la Mungu unasemaje?
Kwene baba.
Kwene ho baba. Sio eh? Kwa mimi nasema katika jina la Yesu. Mchungaji anasema kwene ho baba. Kwene ho baba. Lakini lengo ni hili moja. Sasa hutaki. Kingine andika, kinachosababisha haujibii maombi yako ni kukosa utii. Kukosa nini? Utii. Kukosa utii. Mwanangu, Mungu anataka kufanyia jambo fulani. Hakikisha Jumatano anakuja. Haya, subiria Jumatano sasa. Haji. Subiria basi na simu ya taarifa kwamba baba ameshindwa kuja kuna 1 2 3. Haji, hakuna hata taarifa. Haya wanangu, kuna kazi hapa ya kufanya. Tutabeba mchanga kutokea nje kuja kuleta ndani. Watu waje tufanye. Sawa baba, amina amina. Haji. Unaona eh? Jamani, tunataka kumsifu Bwana. Kila mmoja asimame, tumsifu Bwana. Mungu ana haja ya kusikia sifa zetu. Amen amen. Haya tusimameni. Yeye amekaa. Kukosa nini? Utii. Jamani tumsifuni Bwana, changamkeni kumsifu Bwana. Badilisha location. Yote tu muda wote mpaka hata wazungu mshangae kwamba watu hawamove. Amen. Acha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki barikiwe. Hutaki. Si ndio? Ni kukosa nini? Utii. Yesu alienda mlimani kuomba na wanafunzi wake. Akawacha mahali waombe. Alafu yeye kwa sababu ni bwana mkubwa akaamua kwenda ng'ambo kidogo au juu kidogo kwenda kufanyaje? Kuomba. Wakati Yesu anaomba, ombi ni moja tu anaenda kuomba. Akasema, nimeacha watu hapa. Hebu ngoja akawaangalia, akarudi. Jamani, mmeshindwa kukesha na kuomba hata lisali moja tu. Limoja tu. Maana yake kwa kifupi ni kwamba au lugha nyepesi ni kwamba kiwango cha chini cha muombaji angalau ni lisaa according to Jesus. Hiyo ni Yesu anasema. Mmeshindwa kukesha hata saa moja tu. Akamwambia jamani, ombeni msije mkaingia nini? Majaribuni. Akaondoka tena. Akaomba mara ya pili. Karudi kwa wamefanyaje? Wamelala tena. Akawaamsha. Akaenda tena. Karudi. Unajua Mungu alichokifanya?